Habari za asubuhi, hamjambo. Bwana Yesu apewe sifa asubuhi ya leo. Basi nawasalimu tena watazamaji na wasikilizaji wa Dr. Wilson Swahili Channel. Nawakaribisha kwa hii channel, nawapongeza na nawaombea Mungu akutana haja ya mioyo yenu, Bwana wasaidie. Mungu azidi kuwatetea, azidi kusimama nanyi na kujibu maombi ya kila mmoja wenu. Sasa leo nataka kufafanua mambo kadhaa ambayo yanaweza kutusaidia tuweze kuelewa umuhimu wa kufanya maombi na mchanga ama ardhi. Unaona katika Yeremia ya 22 mstari wa 29 na 30 pale maandiko yanasema, e ardhi, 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 ama e nchi, e nchi, e nchi, sikia neno la Bwana. Andika kwamba mtu huyu atafanikiwa, kwamba mtu huyu atakuwa na mtoto katika uzao wa Daudi kuinuka na kukaa katika kiti cha rehema, kwamba mtu huyu atakuwa tasa, kwamba mtu huyu maisha yake yote haitafanikiwa. Unaona, kuna siri nyingi ambazo zimefichwa katika ardhi ama katika mchanga ambayo watu wengi hawajui, na tunapofundisha jinsi ya kuweza kuomba na mchanga, wengine wanafikiria kwamba tumeacha imani, kwamba tunatapaswa tu kuinua macho na kuomba tu tukisema katika jina la Yesu hivi na vile, hivi na vile. Lakini nataka nikueleze ya kwamba masuala ya kiroho zaidi sana yanahitaji maarifa ya kiroho, yanahitaji maarifa ya kiroho. Pale ndiyo Bwana mwenyewe katika neno ama roho ya unabii katika kile kitabu cha Isaya, ukisoma Isaya 5 pale mstari wa 13 anasema watu wangu wameshikwa mateka kwa kukosa maarifa. Sasa pale maarifa ni muhimu. Petro ule wa pili mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 5 pale anasema mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu ongezeni maarifa. Kuna vitu pale kama 7, 8 vya kuongeza katika imani, na mojawapo ambavyo ni vitu vile vya kuongeza katika imani ni maarifa. Maarifa ni mafundisho yanayokuja kwako uyapate na upate kuyaelewa, ili ujue vile utayatumia kuweza kufanikisha lolote ambalo unataka kufanikisha. Katika Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa siri nyingi sana zimefichwa katika ardhi. Kuna ardhi ambayo tunakanyaga, ambayo mwisho tutarudi pale. Mwanzo 7:2 mstari wa 7, Biblia inasema hivi. Hapa nimepata Biblia kwa lugha ya Kizungu. Inasema hivi, and the Lord God formed the man of the dust of the ground and breathed into his nostril the breath of life, and the man became a living soul. Hapa ni mwanzo wa uumbaji wa mwanadamu. Vyanzo vyake anatoka katika mchanga, anatoka katika mavumbi. Bwana anamfanya mtu kutoka katika mavumbi ya ardhi. Sasa mwanadamu alipoumbwa kutoka kwa mavumbi, vitu vyote ambavyo mwanadamu anahitaji kufanikiwa duniani, kuishi duniani, anatembea duniani, anatembea katika ardhi, anapanda mimea yake katika ardhi, anakula chakula chake maboga kutoka kwa ardhi, vitu vyote ambavyo vinamfanikisha mwanadamu na kumfanya aweze kutimiza kusudi la Mungu duniani vinatoka kwa ardhi. Vitu vyote isipokuwa hewa tu yenye anapumua. Ndio tunaona Bwana alimpumzia katika Mwanzo 2 pale kuanzia mstari wa 7 pale, ndio maandiko yanasema Bwana akamfanya mtu kutoka katika mavumbi, alafu Bwana akapuliza. Ndio tunaona pale akapuliza roho yake ndani yake, akawa nafsi iliyo hai. And the breath into his nostril, the breath of life, and the man became a living soul. Ndipo mwanadamu akafanyika nafsi iliyo hai.
Sasa ile pumzi peke yake ndiyo Mungu ndani ya mwanadamu, ila kwamba vitu vingine vyote vilifanywa kutoka katika mavumbi ya ardhi. Vyakula, maji tunakunywa, vitu vingi ambavyo tunafanya, tunahitaji, manyumba haya tunajenga, kila kitu kinatoka katika ardhi. Sasa hivyo inakuonyesha kwamba siri kubwa sana ya mwanadamu kufanikiwa iko katika ardhi, katika mchanga. Ndiyo maana inaitwa motherland, maana ndiyo inazaa vitu vyote. Na mwisho pia tunapomaliza mkondo duniani, pia tunarudi katika mavumbi yale yale mali tulitoka. Sasa nikikufundisha namna ya kuomba na mavumbi haya, kuna muhimu sana kujua kwamba kuna maunganisho ambao mwanadamu kwa uwezo sana ameunganishwa na mchanga, ameunganishwa na mwanadamu na ameunganishwa na Mungu na mchanga. Sasa Mungu na mchanga na mwanadamu ameunganishwa sana, kwa sababu Mungu ni roho aliyepulizwa ndani ya moyo wa mwanadamu, na mwanadamu akawa kiroho, nafsi iliyo hai. Sasa mwili ule ukawa hai, tuko hai kwa sababu tunabeba Mungu ndani yetu. Naona maandiko inasema nini? Tunao uwezo mkubwa umefichika katika ardhi. Katika ardhi, then shall the dust return to dust, to the earth, and it was as it was, and the spirit shall return unto God who gave it. Unaelewa kwamba nafsi itarudi wapi? Roho itarudi kwa Mungu aliyepeana, na hiyo ndiyo Mungu ndani ya mwanadamu. Alafu mavumbi, mwili wa mwanadamu utarudi kwa mavumbi. Hiyo ni Ecclesiastes 12, Mhubiri, kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa 7. Inakuonyesha kwamba tumeunganishwa katika ardhi na tutarudi katika ardhi. Ukisoma Zaburi 91 mstari wa 5, thou shalt not be afraid for the terror by night, nor for the arrow that flieth on the day. Hii ni hakikisho la ulinzi inayotokana na kitabu kile katika Zaburi 91 mstari wa 5 ama aya ya 5. Sasa kuomba na mavumbi kuna faida nyingi, faida nyingi sana ambazo nitakuja kuanza kufundisha jinsi ya kuomba na mavumbi. Lakini kuna vitu nataka tu nikuhakikishia kwamba mavumbi ina siri nyingi, mchanga una siri nyingi ambao umebeba, na unaweza kusaidika pakubwa kama Mungu akikujalia kujua namna ya kuomba na mchana, masaa ya maombi ya asubuhi, maombi ya usiku, maombi ya alfajiri, maombi ya usiku wa manane, maombi ya jioni, maombi ya mchana alasiri, maombi ya jioni na maombi ya mchana alasiri. Maombi yale yote kuna aina mbalimbali vile unaweza kukabiliana na masuala yanayokukumba ukitumia mavumbi, ukitumia mchanga, aidha wa bomani kwenu ama mchanga wa kwako. Kama umetoa boma, kuna vile unaweza kudili na mchanga wa kwako, na kuna vitu ambavyo utahitaji mchanga wa bomani kwa boma la baba yako. Kuna vitu unahitaji kuomba navyo kwa nchi kutokana mchanga unaotokana nchi yako ama mji unaokaa, kwa sababu kuna miji mbalimbali ambayo imelaniwa, kuna maboma yamelaniwa, kuna ardhi kadhaa, kuna mataifa ambayo michanga yao haikubaliani kufanya mambo fulani. Kwa hivyo mpaka muelewe wapendwa vitu hivi, na kuanzia Mungu akijalia wiki ijayo nitaanza kufafanua zaidi, kwenda ndani zaidi kuhusu mambo za michanga na mambo ya maji. Hizi vipengele ni vya muhimu kuweza kuelewa katika masuala ya kiroho. Usipotoshwe na wale watu wanaokuambia kwamba ukiomba na maji ama ukiomba na mchanga ama ardhi ati umewacha imani. Haujawacha imani, ni maarifa unazidi kuyapata na unazidi kudig ndani ili uweze kujua namna ya kutumia. Asante. Kanuni nitakayokupatia ni mambo ya kutoa dhabihu kama kadhaa zenye unaweza kutoa ambazo zinaweza kusaidia wakati ambapo unafanya maombi haya. Sasa nitakuja niongee dhabihu zile ambazo unafaa kutoa za kiroho, ili kwamba ukiomba na vitu hivi basi maisha yako yatabadilishwa na Mungu kwa haraka, na itakuwa utahit target Kwa kile kitu ambacho ulikuwa unakiamini Mungu, utakuja kuona kwamba umekutana nacho kwa haraka, ili usipoteze muda, maana kuna mambo mengi unataka kufanya na muda ni mfupi dunia hii. Yale masuala ambayo unataka kukamilisha ni mengi. Mungu akupe hiyo neema ya kuishi na kukamilisha hiyo masuala. Bwana akubariki. Asante kwa kutazama video yangu. Naamini Mungu atakutetea, akupe kibali. Tuonane katika video inayokuja. Asante.